Mtu akithubutu kumtoa Sifuna katika ODM Secretary General, hiyo ndio itakuwa mwisho wa ODM.
My new members, remember to join this team by subscribing. Subscribe on this channel, please. Today's video is that James Orengo apasua mbarika kwa kuweza kunena mambo mazito kuhusu kutimuliwa kwa Edwin Sifuna kwa kuwa Secretary General of ODM. So tazama hizi video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Unajua bado tunalia, bado tunalia sana. Baba alizikwa mwaka jana, mwaka jana, na nataka niseme kwamba lazima tupatie heshima familia ya Raila Amolo Odinga. Mama Ida Odinga amepitia mengi sana, ameishi miaka 10 kama Raila Odinga yuko gerezani, na hawa watoto wake wakina Winnie wamepata mateso makubwa sana. Kwa hivyo mi naomba tumuombee Raila Amolo Odinga pamoja na familia yake, na hatutaki watu wachezee familia ya Raila Amolo Odinga, hatutaki. Mimi nina machache. Mtu akitaka kujua ni nini Raila Amolo Odinga alisema, sikia sauti yake, angalia maandishi yake. Ameweka sahihi, na haya ambayo ameweka sahihi, Sifuna alikuwa pale wakitunga haya maneno na akaweka sahihi pamoja na Rais Ruto. Kitu cha kwanza ambapo Raila alisema katika haya maandishi ni lazima tuangalie mambo ya cost of living, hali ya maisha.
Sunday t-shirt zitakuwa kwa fujo zenye zimeandikwa sis, mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Hizo ndio t-shirt zenye tutavaa. Hatutavaa t-shirt za ODM, hatuvai hata kofia ya ODM. Kofia hapo juu itakuwa imeandikwa mimi ndio Sifuna. Kama bado tunaangalia wapi penye tutaenda, na hatuna haraka. Kwanza tutatembea na mimi ndio Sifuna, tutatembea na mimi ndio Sifuna, si kitu ingine, na hatuendi pahali pengine, kwa maana wewe ndio umebaki. Tunajua wewe ndio unaweza vaa kiatu ya kuwa mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa Wakenya, mtetezi wa wananchi, mtetezi wa wasiojiweza. Ni mimi ndio Sifuna, na usichoke kuanza hivyo. Hata Kitengela Sifuna ukifika, Sifuna, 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 Edwin Sifuna. Sunday ukianza, simama na useme mimi ndio Sifuna, kwa maana t-shirt zenye zitakuwa zimevaliwa pale hazitakuwa za orange, zitakuwa mimi ndio Sifuna. Na utuambie, uanze kutuambia kupanga itakuwa kala gani. Mimi ndio Sifuna, hiyo ndio itakuwa. Na ikiwezekana kila mtu mwenye ataongea kwa hiyo rally atakuwa anasema huyu ndio Sifuna, huyu mwenye amekaa hapa ndio Sifuna. Sifuna.
Mtu akithubutu kumtoa Sifuna katika ODM Secretary General, hiyo ndio itakuwa mwisho wa ODM. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli?
Unajua bado tunalia, bado tunalia sana. Baba alizikwa mwaka jana, mwaka jana, na nataka niseme kwamba lazima tupatie heshima familia ya Raila Amolo Odinga. Mama Ida Odinga amepitia mengi sana, ameishi miaka 10 kama Raila Odinga yuko gerezani, na hawa watoto wake wakina Winnie wamepata mateso makubwa sana. Kwa hivyo mi naomba tumuombee Raila Amolo Odinga pamoja na familia yake, na hatutaki watu wachezee familia ya Raila Amolo Odinga, hatutaki. Mimi nina machache. Mtu akitaka kujua ni nini Raila Amolo Odinga alisema, sikia sauti yake, angalia maandishi yake ameweka sahihi, na haya ambayo ameweka sahihi, Sifuna alikuwa pale wakitunga haya maneno, na akaweka sahihi pamoja na Rais Ruto. Kitu cha kwanza ambapo Raila alisema katika haya maandishi ni lazima tuangalie mambo ya cost of living, hali ya maisha.
Leo hii chama iko na maneno mingi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ha? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Ha? Wamesahau. Na vile tunasema hapa leo, ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni. Haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja. Yeah. Umenipata? Watu wangu, nataka mkuwe gangari. Sisi kama familia tuko kwenye faction hili ama kundi ile ama sijui nini. Sisi ni team baba. Sisi ni watu tuliokuja kwenye hii chama juu we believed in what Baba was teaching us. Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in Baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu. Wamesahau kazi ya uongozi ama wamesahau vile hii chama ilianza. Wacha niwakumbushe. 2007 nchi iliwaka. Ni ODM ndio ilisimama na watu. 2013 kura iliibwa. ODM si ni sisi tulitoka hapa maandamano, ni akina nani? 2017 ndio ilikuwa mbaya. Si ni sisi tulitoka maandamano, tulienda hapa town, ha? Tulilamba lami, si ni sisi? Wakati wa swearing in mlikuwa hamko? Kuna wale wengine wanaongea sasa, sikuwaona siku hiyo. 2022 pia tena tulitoka maandamano. Ni sisi ama si sisi? Sasa after that tulikuwa na hii protest ya Gen Z. Baba alitoka juu nchi ilikuwa naenda vibaya. Vijana wetu walikuwa wamepigwa risasi, watu walikuwa
We Mambo yanazidi kuchemka kwa chama cha ODM, mambo yanazidi kuharibika mtazamaji, na nafikiri nilieleza ya kwamba mahali ambapo imefika si mahali tulikuwa. Mambo yanazidi kuchemka na mbarika inazidi kubomoka. Kuna siku nilieleza ya kwamba usipoziba ufa kwa hakika utajenga ukuta, lakini cha kushangaza ni kwamba hakuna mtu alinielewa na maanisha nini. So huo ukuta, huo ufa ambao ulikuwa umebomoka, kwa hakika unazidi kuchimbika na unazidi kuenda kuwa ukuta mkubwa mno ambao kwa hakika sidhani kama kuna mtu ataweza kuziba huo ukuta. Ninapomaanisha hivyo, ninapoongea hivyo namaanisha hivi kwamba Edwin Sifuna kutimuliwa kwenye chama cha ODM ni pigo sana, ni pigo kubwa sana kwa chama cha ODM. Kwa nini? Kwa sababu umeona jinsi maneno yameanza kujitokeza ya kwamba Babu Owino anasema ya kwamba hao hawatarudi nyuma ama hawataweza kuogopa. Na Sifuna mwenyewe pia kaongea, kakuja kwa press na akaongea akasema hivi kwamba baba Raila Amolo Odinga hakuweza kulea waoga, hakuweza kulea watu ambao wanaogopa. Aliweza kulea majabali ambao wako tayari kuingia kwenye ulingo wa vita na wakaweze kupigana. Na hiyo ndio, yani hayo ndiyo maneno ambayo naweza sema ya kwamba yanampa sana nguvu Edwin Sifuna. Na Edwin Sifuna ameona kwamba kwa ground ni mtu ambaye anapendwa. So ni kitu ambacho ni planned. Nikisema ni planned utaona ya kwamba yule Edwin Sifuna ni senator wa Nairobi, na yeye kuwa senator wa Nairobi ameona ya kwamba ataweza kurudi kwenye muhula mwingine, lakini mambo yanazidi kuchemka kwa maana Ruto kamzindua jamaa kwa jina la utani Jalango aweze kuania kiti cha useneta. So kati ya Jalango na Edwin Sifuna, nani hasa ataweza kupeperusha ama kuwania kiti cha useneta Nairobi na aweze kupata? Na ndiposa nakwambia kwamba hii kitu ambacho Oburu Odinga amefanya kwa hakika ni kitu ambacho amekifanya kwa kupurupuka tu, na sijui kama ni jambo ambalo yeye mwenyewe ameliafiki ama ni kitu cha kuamka na kusema ya kwamba fanya kwa sababu umeweza kusukumwa na kusurutishwa kwamba ni lazima ufanye hilo jambo. Na ndiposa unaona ya kwamba baada ya yeye kumaliza press hakuweza kuwapa wanahabari nafasi yoyote ile ili waweze kumuuliza maswali, na wanahabari nao walikuwa na maswali mengi tu waliotaka kuyajua kuhusu mkataba ambao uliandikwa baina ya Raila Amolo Odinga, Edwin Sifuna na William Samoei Ruto, ambao huo mkataba niliwaeleza ya kwamba ni mkataba ambao unaelekea kuisha, unaisha huu mwezi ujao tarehe 4, tarehe 7 mwezi ujao huu mwaka 2026, na huo mkataba ndipo unaweza kukatika. So kama mkataba utakatika, ni nini hasa kitaweza kuendelea kwenye chama cha ODM na chama cha UDM? So hivyo vyama ni vyama ambavyo kwa hakika vimetaka kuunda serikali kwa pamoja, na ndiposa utaona ya kwamba kukataliwa kwake Edwin Sifuna kumeleta utata. Winnie Odinga ni mwana wa marehemu Raila Amolo Odinga ambaye tulidhani ya kwamba angeweza kuwa karibu sana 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 na nani, na yule ambaye ni Oburu Odinga ambaye ni babake, lakini so unapoangalia utaona ya kwamba kuna kitu ambacho kina maana fiche sana kwenye chama cha ODM, na ndiposa unaona ya kwamba Edwin Sifuna amekataa katakata, na nataka niwaambie tu ya kwamba Edwin Sifuna anaenda kuwa na usemi mkubwa sana kwa sababu na huo mgawanyiko ambao unaenda kufanyika ni baina ya Luo and Luhya. Ni watu ambao wameitana mashemeji kwa muda mrefu sana, na ni watu ambao wamefanyia vitu kwa pamoja kwa muda mrefu sana, lakini kitu ambacho Oburu Odinga amefanya ni kupasua katikati kura za Waluhya. Kwa nini? Kwa sababu ametoa Edwin Sifuna kwenye uongozi wake ama kwenye kiti cha Secretary General na akamleta naibu wake ambaye tena anatoka kule Busia, na hapo ndipo akawa Ameweza kujikanga mwenyewe, kwa sababu Edwin Sifuna amesema hataweza kurudi nyuma na yeye yupo tayari kwa kuweza kupigana vita vya kisiasa. Utaona ya kwamba Edwin Sifuna akisema kwamba mimi ndiye Sifuna, mimi ndiye Sifuna, pale alipokuwa anavamiwa na polisi akitupiwa tear gas, akisema ya kwamba mimi ndiye Sifuna, na Gen Z nao washatoa shati za kusema kwamba mimi ndiye Sifuna, na wamesema kwamba watazivaa siku ya Jumapili wakizunguka mji wa Nairobi. So unaona ya kwamba waweza fanya kitu ukidhani kwamba unafanya kwa uzuri na kije kilete matatizo baadaye. Na ndiposa unaona naweza sema ya kwamba aliyempa advice Oburu Odinga kwa hakika kwa kuweza kumtimua Edwin Sifuna, nafikiri kampa wrong direction or kampa wrong advice, because Edwin Sifuna is the guy of people na ni mtu ambaye anapendwa. Na utaona ya kwamba hata mke wa Raila Amolo Odinga aweza kuzungumza na akasema ya kwamba kitu ambacho wamekifanya sidaona kama wamefanya kitu kizuri, kwa sababu hicho kitu ambacho wamekifanya ni kitu ambacho hata mume wangu hangeweza kukubali. Na pale ambapo Raila hapo kweli, je, yupo kwenye peace ama kweli ameweza kuchokorewa? Kwa maana wanasema kwamba wafu wafi. Lakini utahisi vipi? Utaona ya kwamba mtu ambaye umemshika mkono, mtu ambaye mmefanyia pamoja, mtu ambaye kwa hakika umeweza kumkuza kwenye siasa, uwache kisha waweze kumsambaratisha. Wajua kwamba Waswahili wanasema ukimpiga chura teke hujamkomoa, bali umemzidishia mwendo, na huenda wakawa wamemtengenezea Edwin Sifuna mazingira mazuri tu, kwa sababu wengine wanasema ya kwamba kama yeye ni jabali kutosha, aseme ya kwamba amejing'atua kwenye chama cha ODM na asimame kwenye chama kingine awanie kiti cha useneta Nairobi. Lakini yeye kwa hakika nataka niwaambie tu kwa wazi ya kwamba ODM inaenda kuwa na vyama viwili, na hicho chama cha Edwin Sifuna, amini usiamini, ndicho chama ambacho kinaenda kuwa na nguvu sana na ni chama ambacho kitafatwa na watu wengi kwa sababu ni Edwin Sifuna, James Orengo, Winnie Odinga, Babu Owino, au ndio the pillars kwa chama cha ODM ambao wanaenda kukibuni hivi karibuni. So mtazamaji mpendwa, mambo yanazidi kuchemka kwenye chama cha ODM, ukuta unazidi kubomoka. Kwa hakika Raila Amolo Odinga angelikuwepo haya yote yasingetokea. Na je, mbona yametokea tu Raila Amolo Odinga alipopumzika? Pumzika mahali pema palipo na wema, lakini ujue nyumbani ulipotuacha, kwa hakika watoto wako wanaumia, wanalia, wanakuhitaji mahali ulipo. So if you are a new member, please kumbuka tu kusubscribe kwa hii channel, peana support kwa hii channel, na kama wewe ni mgeni, welcome, welcome, welcome. Do the necessary, click that button iliyo chini ya simu yako, comment, like, share and subscribe please, ndiposa upate any notification tutakapoweka video zetu zingine. Shukran kwa kunitazama, shukran kwa kusimama nami, lakini kumbuka ya kwamba ODM kwa hakika chama kimesambaratika.
Mheshimiwa Simba Arati. Haya, twende kazi ya Karibu sana Mheshimiwa Junet Mohamed. Anaitwa Junet Mohamed, tayari amewasili. Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay. Gavana Simba.